Imagine kuna wazazi wengine wenye watoto wao wako Gulf. Wakishatumiwa pesa hivi wanazikula zote. By the time miaka 2 zinaisha, mtoto anafika Kenya, anapata zero savings. Huyo mtoto anaamua either ajinyonge ama afanye kitu mbaya ama arudi Gulf kama hata hakuwa na mpango. Je, hiyo ni ungwana wazazi? Hiyo ni ungwana kweli? Kuna hata wasichana wengine wanafanya urafiki na Wakenya wa online. Yaani sijui wanashikiwa nini, unapata mtu ndio huyu ashaanza kudate online, by the time anafika Kenya ashaambia boyfriend wake na ni wa online. By the time anafika airport huyo boyfriend anakuja akiwa na nia mbaya, kuna vitu anafulizia huyo msichana, msichana unapata hata hajielewi, wanaenda kwa lodging, ananyang'anywa kila kitu. Wasichana, hii ni kitu imehappen. Be very careful. Yaani be very careful. Msichana ameenda, amenyang'anywa kila kitu kwa lodging, alikuwa anashtukia hapo asubuhi. Msichana alikuwa amefika Kenya kitu saa 9 na Qatar na Saudia Airlines. Wakaenda wakalala kwa hiyo lodging, msichana alijipata hivyo, ako kwa hiyo lodging, lodging haijalipwa, mtu mwenye alikuwa naye asha disappear, hata simu hana, hata pesa zake zote zimeenda. You just be very careful kama unafanya kazi Uarabuni. Watu wangu, acheni niwaambie, Wakenya wenye mko Gulf, kuweni makini sana. Msikuje mkakaa huko miaka 10 mkisema mna invest, mkuje Kenya mpate ni zero. Mimi ile advice yenye naweza wapea ni maybe after 2 years ama maybe after 3 years unakuja unachungulia maybe kama uko na ka project kanaendelea, unaangalia vile tu kanaendelea. Bure tu ukisema ati utaishi huko, sijui miaka 10 ndio utaenda nyumbani upate umeshajengewa sijui ma mansion, sijui ma rentals, my friend, kitakuja kikurambe. Kitakuja kikurambe. So guys, mi naweza sema unaweza kuwa unakuja Kenya. Ukishaona vile Kenya kuko, maybe after 3 ama 2 months unarudi tena Gulf. Mtu asikuambia ati oh, mimi siwezi rudi Gulf, sijui nini, sijui nikirudi Gulf, sijui watu wataniona aje. Mtu asikuone hivyo. Wewe just be you. Na useme at the end of maybe some 5 years, maybe 4 years, I'll be already, nitakuwa nime achieve my dream. Msijaribu kudanganywa na watu. Ati umeona The Ivano amefika Kenya, anasema oh, siwezi rudi Kenya. Haujui The Ivano anafanya nini. Wewe unataka kukaa kama The Ivano. Just be you. Mimi nawaambianga kila siku, siku yenye ulitoka kwenu, wewe ndio ulijua kwa nini unatoka kwenu. You had a reason as to why. And again, we came from a different background. Okay? Wewe ndio ulienda na miguu yako kutafuta agent. Just focus. Na kila siku nashindanga kuwaambia, ukitoka Gulf, hakikisha maybe umenunua kashamba mahali. Guys, nikipata kuna mtu anafanya kazi Gulf, maybe wenye naweza ruhusu ni wenye wako na wao ndio wa baba na mama ya watoto wao. Lakini wewe, ati hata huna mtoto uko Gulf, maybe uko na mtoto mmoja uko Gulf, hakuna kitu ingine inakusumbua, hata baba ya huyo mtoto anakusaidia. My friend, be wise and invest in a plot. Na uhakikishe na usinunue shamba online. Na usinunue shamba ukiwa huko majuu. We fika hapa Kenya, fanya land surveying, fanya research za lands, enda kwa Ministry of Lands, hakikisha kama hiyo shamba ni yako. My friend, kuna kampuni zinauza shamba, unapata umeuziwa shamba na hiyo shamba iko na watu more than 10. So be very careful ukinunua shamba. Shamba si kama ati unaenda kununua ndizi ama malenge ama mbuzi ama ng'ombe.
Shamba, kuna watu hata wananiambianga, "Oh, Ivano aki si unibuyie gari." Guys, mimi siwezi buyia mtu gari. Wewe fanya kazi Gulf, fika hapa Kenya, nitakuonyesha mashimo zote zenye unaweza nunua gari. Lakini si eti uniambie nikununulie gari, juu uliona mi nilienda nikanunua yangu. Gari sio mbuzi, gari si eti ni shopping. So wewe fika hapa Kenya, eh? Tutafute nini? Tutafute mechanic. Twende wapi? Twende kwa yard. Ukitaka za Kiambu, ukitaka za Ngong, ukitaka za Mombasa, ukitaka za Kangundo Road, I'll take you there for free with my car. Mambo ya shamba wenye wananiambianga, "Oh Ivano, kwa nini hautuambiangi the genuine company za kununua mashamba?" Ni because mimi mwenyewe pia siwaaminingi hao watu wa mashamba. Na shamba inakuanga na process. Ndio maana nawaambianga ukipatana na neighbor wako anauza shamba, unaweza ambia mtu mwingine rafiki yako anunue hiyo shamba ama we ununue. Kuliko hizi mashamba zenye mnauziangwa huku nje na makampuni. So be very careful my friends when buying shamba na gari. Kuna wazazi wengine wanafanya, yani saa zingine I just blame some parents. Kuna wazazi wengine ni wachoyo, wanatamaa. Yani unaona mtoto wako vile anatesekea Gulf na hutaki hata kumpea hata kanafasi. Yani mtoto wako analipwa tuseme 40K. Anatuma zote nyumbani na wewe bado unamwambia atume pesa zingine, pesa zimeisha hata mwezi ijaisha. 40K mmefanyia nini? Huyo mtu hajabaki na kitu completely. When is she or he going to save? Huyo mtu anaweza kuwa hata na mtoto mmoja. Najua hataki akosane na wazazi wake, anazituma zote. Mimi nikiwa na mtoto mmoja my friend na niko Gulf, na kutumia 7,000 hizo zinatosha. Nabaki na hizo zingine. My friend, nikiwaambia vile huko Gulf kuna kuanga na mateso. Hata nyinyi wenyewe wazazi mnaweza, yani wazazi mnaweza, yani mnaweza jinyima mpaka vile mtoto wenu atakuja. Akuje tu na pesa. How I wish wazazi wote wanaweza kuwa mamangu. Yani mamangu she's one in a million. Guys, mlikuwa mnaona nikiwa Gulf vile mamangu alikuwa ananisavia, ananiinvestia. Hata nilipata pesa zangu ziko double. Ameinvest, amesave, amefanya nini. Lakini wazazi wengine tamaa. Mtu anataka ashukwe the expensive mushuko ati juu msichana wake ako majuu. Eh? Mtu ameingia chama zote ati msichana wake ako majuu. Na yeye hana pesa, anategemea msichana wake. Hizo pesa by the time mtu apewe hizo pesa unatemewa mate. Unaambiwa rudia hii kazi. Unaambiwa sijui fanya nani. Unafanyishwa kazi kama punda. Unanyimwa hata chakula. Nyinyi hamjui vile. Yaani the struggle wa Kenya huwa wanapitia huko majuu. Only God knows. Saa zingine hata unatupiwa manguo zako nje, unadanganyishiwa vitu za uongo, unaitiwa mapolisi. Yaani you guys, how I wish you could know. Wakenya, wazazi wengine ndio ni nyinyi mnafanya, wazazi wengine ni nyinyi mnafanya hata watoto wenu wanajua wakiwa Gulf. Unasikia, oh, alipatikana kama amelala amekufa, sijui bla bla bla, sijui what. Eish. Yaani hata sijui. How I wish wazazi wanaweza badilika, ama siku moja hawa wazazi wetu waende wakafanye kazi huko Gulf. Tuone kama hata watamaliza wiki moja. Huko inakuanga ni between death and life. Hao ni watu wenye wanatuchukia sana, lakini tunawafanyia kazi. Haujui by the end of the day huyo mtu amefikiria aje. Watu wenye wanashindanga tu kutetesha mtu. Watu wenye wanaoneanga watu kila saa. So guys, wazazi ninawaomba kwa heshima zote. Kama unajua mtoto wako ako majuu, usimpressure.
Hata mwambie asiwahi kukutumia pesa, asave na invest. Manze hata acha nimalizie hapo, nisianze kukua emotional.